Anga yao. Naomba usiku wa leo ukaweze kuwa usiku wa kubadilisha maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo. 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 Inua kidogo, inua kidogo tu. Kuna kitu Mungu ameninenea. Hapa huu mji kuna watu matajiri. Na kuna mahali pengine kama hapa tulikuwa last time. Mahali tulikuwa tumefanya crusade kule Kayole Matopeni. Yaani kuna watu lakini anga zao zimekamatwa wote ni kama tu ni maskini. Wanaume wa area hii ni kama wote walizaliwa na mama mmoja. Yaani wote wako na mashida zinafanana. Huyu hana mke, huyu amefukuzwa, huyu hana kwa kuishi, huyu amefungiwa nyumba, huyu ni mlevi.
Sasa niko na shida.
Niambie ni gani?
Shida yangu nadharauliwa sana kwa sababu mtu ako na kazi. Ndio ananidharau kwa sababu
Kwa sababu wewe una kazi.
namuomba kazi na ananichukia, sina ubaya na yeye.
Okay. Unataka Mungu akufanyiaje?
Na naomba Mungu akumbuke maisha yangu.
Inua mikono yako nikusaidie. Inua mikono yako. Simama hapa. Inua mikono yako. Hawa ndio watu nimekuja kutafuta hapa. Nipatie anointing oil pale. Biblia yangu imeniambia kwamba wakati magonjwa ni magumu hayawezi kuponyeka, kupitia kwa anointing oil yanapona. Wakati kesi ni ngumu imeshinda binadamu, Biblia yangu inaniambia kwamba haiwashindi. Si uniweke prophetess.
Nipe microphone. Ile dharauliwa miaka zote.
Nataka ufunge macho yako nikusaidie. Funga macho yako. My Father, in the mighty name of Jesus. Hawa watu wanaomdharau nimeweka mikononi mwako. Baba, nimeachilia neema yako ikaweze kukomboa mtu huyu. Maana huyu mtu ana kilio moyoni mwake. Baba, maisha yake yamekamatwa. Kati ya watu ambao umeniambia niwasaidie, huyu ni mmoja wao. Nimeondoa laana iliyoachiliwa juu yake. Hawa walioachilia maneno inayomsumbusha na kumsumbua, nimeyang'oa katika jina la Yesu. Nimeachilia moto ikaweza kumsaidia. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Sema amen.
Amen.
Sema Yesu nisaidie.
Nataka niombe tena.
Sema Yesu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Nitakusaidia, simama hapa kando. Tutaongea na wewe vizuri nikusaidie.
Nataka niombe tena.
Wale wengine wako upande ule, sikiliza nikwambie. Nimekwambia kwamba nilienda kijiji cha Matopeni, nikapata kuna wanaume wamekaa wanahangaika. Unapata wanaume watatu wanaishi kwa nyumba moja na wako na mwanamke mmoja. Niliishi ile kijiji, niliangalia hivi mpaka nikashindwa huku ni wapi. Hapana, sema pale, sema pale. Sema pale. Sema pale nisaidie. Hawa wanaume walikuwa wanakaa nyumba moja, wanakaa pamoja, wanalala kitanda kimoja na wameoa bibi mmoja. Kijiji cha Matopeni. Yaani kijiji wamesumbua, kijiji kimeharibika kabisa. Watu wako hapo wako na pesa lakini haziwasaidii. Leo kuna watu wako mji huu. Inawezekana hujawahi niona, haunijui, lakini maana nimefika mahali hapa, mahali popote Prophet Max hajaingia, hiyo kijiji huwa inabadilika. Mahali tumefanya crusade ya mwisho, kijiji kinaitwa Kajiji kule Kayole Junction. Yaani tulipata mahali vijana wamekamatwa. Nisikilize, hapa kuna vijana wa huu mji na wanisikilize kwa makini. Mimi ni kama kijana mwenzako. Mimi niliye mahali hapa sio mzee.
Yeah.
Watu wasiende kusema huyu ni mzee amekuja hapa. Mimi si mzee.
Vijana.
Ndio maana sivai tai, kwa sababu nikivaa tai hapa mtaanza kusema pasta, na mnasemanga pasta hawana pesa.
Kabisa.
Ni kama pasta wamehangaika.
Kabisa.
Mimi sijakuja hapa kuomba mtu msaada. Nimekuja hapa nikusaidie mtu ambaye umefungwa.
Amen.
Yaani kuna watu hapa wako na neema ya utajiri, lakini utajiri wako umekamatwa. Sikiliza nikwambie, leo kuna wachawi nataka nihangaishe hapa. Kama unanikubalia jamani, inua mikono yako. Na ukiona mtu hainui ujue ndio wachawi wanatusumbua. Nasema usiku wa leo kuna wachawi ambao kama hawataachilia hiyo uchawi wamtumikie Mungu wa ukweli, nasema kuna kitu itawakamata wiki hii. Inua mkono wako jamani. Somebody sema Yesu tusaidie. Yesu sema Yesu tusaidie. Sema na kila mchawi anayeturoga, sema akamatwe. Piga piga makofi mazuri, maana kuna kitu inaenda kutendeka katika mji huu. Yaani Mungu hawezi nituma niondoke kwa kazi yangu, niache studio hivyo, niache vitu vyangu, nikuje hapa na ubaki ukilaaniwa. Hiyo laana nimeiondoa kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Hata kama huko wakubarikiwa, afadhali kuchukulia baraka ya mtu. Yaani kuna watu hapa wanakalia baraka zako, watu wanaendesha magari zako, watu wanakaa manyumba zako, watu wanakaa maisha yako. Wewe umebaki ni wa kuoshea watu manguo.
Unawaoshea mpaka zile manguo ndogo. Sema ishindwe. Yaani unakaa mji huu, kazi yako ni kufagilia watu mitaro, kuondolea watu takataka, umehangaika, hakuna mtu wa kukusaidia. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Piga piga makofi yako mazuri, maana leo ni siku yako ya kufunguliwa. Kuna mtu mmoja ambaye anakaa mji huu. Huyo mtu hafanyangi kazi mingi sana. Kazi yake ni kutembea tembea hapa. Hamjuangi anakula nini. Hawa ni wale wachawi wanakuwa wamekamatia mtu miti. Kuna mtu mmoja tu, sijui nimseme jina ama niache. Yaani kuna mtu kwa hii barabara, kazi yake ni kukamata watu wengine. Yeye anaishi na majini kwa nyumba. Kazi yake ni kukamatia majirani. Kazi yake ni kukamata duka za wengine. Yaani ukiingia mji huu hata kama uko na pesa, lazima usote. Ako kwa huu mji. Mimi sio mwalimu, mimi sifunzangi, mimi ni nabii. Kazi yangu ni kutabiri na kufungua watu waliofungwa. Nasema usiku wa leo waliofungwa, kabla nimalizie mkutano huu, waliofungwa wafunguliwe. Sema wafunguliwe. Sema wafunguliwe. In the mighty name of Angalia hapa, angalia maisha yako. Nyumbani kwako baba yako na mama yako wanajivunia, wanasema niko na kijana, niko na msichana ako Nairobi. Lakini angalia maisha yako, angalia jirani yako, mwangalie venye anakaa, uniambie kama ni mtu anaweza saidia wazazi. Hatumangi kitu nyumbani, muulize. Hatumangi kitu nyumbani, hata nyumba hajajenga. Mwangalie vizuri, yaani amekamatiwa anga. Usiku wa leo piga piga makofi mazuri, usiku wa leo piga piga makofi mazuri. Waliofungwa wafunguliwe, sema wafunguliwe. Nimevaa hii kitambaa ya Masai kwa sababu Masai wanauanga mpaka simba. Mimi nimekuja hapa nasema kilichokamata watu wenu, kilichokamata baba yako hakununua gari, wewe hakitakukamata. Sema hakitanikamata. Sikiliza, baba yako hajawahi enda ng'ambo, babu hakuenda ng'ambo, hata wewe sioni ukienda ng'ambo unless nikufungue siku ya leo. Sema Yesu nisaidie. Angalia watu wenu, hakuna mtu amewahi jenga permanent. Wewe mwenyewe hauna maono ya kujenga permanent, hata ya nyasi haujajenga. Nasema mwaka huu wanaoniamini siku ya leo watajenga. Piga piga makofi yako mazuri, watajenga. Siwezi ingia hapa niondoke hapa nikuache maskini. Yaani kuna watu wamekaa mji huu, kazi yako umehangaika, umelia usiku na mchana. Leo ni siku yako ya mwisho ya kulia. Nasema hautalia tena. Wanaoniamini pigie Yesu makofi mazuri. Shika jirani yako mkono hata kama humjui. Shika mtu mkono. Shika mtu mkono. Shika mtu mkono hata kama humjui. Shika mtu mkono. Shika mtu mkono. Nataka nikutabirie hapo ulipo. Nataka nikutabirie hapo ulipo. Yaani maana Biblia imesema kwamba alipopanda mlimani akaongea na Mungu. Siku ya leo nataka usonge mlimani tuongee na Mungu abadilishe maisha yako. Songa mbele step mbili. Songa mbele step mbili tu niombe. Songa mbele step mbili tu niombe. Songa mbele step mbili tu. Step mbili tu niombe. Nataka niombe tu na maisha yako yafunguliwe. Usiku wa leo yafunguliwe. Usiku ya leo yafunguliwe. Usiku wa leo yafunguliwe. Songa mbele step mbili. Step mbili. Yaani waliposonga mlimani Mungu akaongea na wao. Waliposonga maisha yao ikabadilika. Hawakuwa na maji jangwani, maji ikapatikana. Hawakuwa na chakula, akaachilia mana. Walikuwa wanaumwa na nyoka, nyoka zikaacha kuwauma. Usiku wa leo waliokutakia uingie kwa shimo, wakaingia wenyewe kwa jina la Yesu. Sema amen. Kama umeshika jirani yako mkono, inua mikono yake juu. Inua hiyo mikono imeshikana. My father, my father, my father, my father. Hawa wameshikana wote kama vile watu wa ukoma walishikana. Baba yangu wameshikana pamoja. Nimeachilia neema inayowasaidia hawa wanaowaroga mji huu, hawa wanaoachilia majini watese, wanaoachilia ndoto za kuwasumbua, wanaoachilia umaskini uhangaishe, wanaoachilia vitu za kuwasumbua. Usiku wa leo nimeachilia moto. Usiku nimeachilia moto. Somebody sema fire. Somebody sema fire. Somebody sema fire. Somebody sema fire. Naachilia moto iwateketeze mahali waliko mpaka wachilete mchana mweupe. My Father, in the mighty name of Jesus. Mji huu ubadilike. Hawa watu wakanunue mashamba, hata kama sio hapa, wanunue mahali wakajenge, wanunue magari kama watu wengine, waishi maisha mazuri kama watu wengine. Nimeachilia neema kubwa kwa jina la Yesu Kristo. Umefunguliwa, sema amen. Wacha nibariki watu watano. Inua mkono wako wa kulia. Peke yako tu, inua mkono wako wa kulia.
Hiyo mikono yako, kuna watu hapa wanaumangwa, unafikiria ni pesa unapata. Wale wajinga wanakudanganya ati ukishaanza kuumwa mikono ati umeanza kupata pesa. Hiyo ni uchawi. Hivyo ndivyo pesa zako zimeshikwa. Haujawahi pata pesa. Ile pesa uliokota na ambayo ilikuwa ni coins, aliyeirusha kwa barabara alikuwa ameirusha, atakayeokota akuwe maskini. Ndio maana hata siku ya leo wewe ni maskini. Ukiona coin kwa barabara usiokote. Hakuna mjinga anatupaka pesa kwa barabara. Ukiona coin shilingi 10 ama 5, aliyetupa alitupa umaskini wake, na wewe ukaokota ule umaskini. Yaani ulipoenda kijijini, yule mama ulipatia pesa, alichukua zile pesa akaficha chini ya nyungu. Ndio maana pesa zishiki mikono yako. Inua mkono wako niachilie baraka. Nataka kuachilia mkono. Inua mkono wa kulia, inua mkono wa kulia. Nasema zile pesa zilizokamatwa, ile anga yako iliyokamatwa, vile vitu vichomeke, pale zilizowekwa zichomeke, naondoa kila laana. Yule aliyekamata baraka zako, aliyekamata pesa zako, aliyekamata mikono yako, usiku wa leo naashiria fire. Somebody sema fire. Somebody sema fire. Somebody sema fire. Sema fire. In the mighty name of. Wa mwisho ndio huyu. Unakaa na mtu kwa ploti moja, unakaa na yeye, anajua siri zako. Yeye ndiye anakuusanga kwa wakora, yeye ndiye anapelekanga mganga mambo yako, yeye ndiye anafanya unahangaika. Siku ya leo wanaopeleka midomo zao, afadhali hizo midomo zifungwe, anga yako ifunguke. Afadhali wanaokutukana wafungwe midomo na wewe ufaulu. Kama unaniamini, piga piga makofi yako mazuri kwa jina la Yesu. Usiku wa leo, sikia, nataka maisha yako yafunguke. Ukiondoka hapa tu, sikia, ya mwisho nataka niongee. Nataka niongee ya mwisho nikimalizia. Ukiondoka hapa, kuna connection inapatikana yako ya kikazi katika jina la Yesu. Ukiondoka hapa, wale ambao hawajaoleka, nasema kuna neema ya kuoleka katika jina la Yesu. Yaani wale ambao hawana biashara wa mji huu, nasema ukiondoka hapa upokee biashara katika jina la Yesu. Yaani wale ambao wamekaa na umaskini miaka mingi, umaskini bye bye, sema bye bye, sema umaskini bye bye, in the mighty name of. Imba na mimi wimbo tunamaliza. Nikiondoka hapa, Baba uende nami, sema Baba, Baba uende nami. Yesu tukiondoka hapa, Baba uende nasi, sema tukiondoka hapa, Baba uende nasi. Yesu tukiondoka hapa, Baba uende nasi, sema tukiondoka hapa, Baba. Yesu nyumbani niko na matatizo, Baba uende nasi, sema tukiondoka hapa, Baba. Imba kwa sauti, Baba tukiondoka hapa, Baba uende nasi, sema tukiondoka hapa, Baba.
Baba uende nasi.
Yesu nikienda nyumbani kwangu, Baba uende nasi, sema tukiondoka. Imba kwa sauti, Mungu aende na wewe.
Baba uende nasi.
Yesu tukienda nyumbani kwetu, Baba uende nasi, sema tukiondoka hapa, Baba.
Baba uende nasi.
Wale wako kwa TV, Baba uende nao, sema tukiondoka hapa, Baba, Baba uende nasi. Yesu nikienda kule kwetu Kisii, Baba uende nami, sema tukiondoka. Imba kwa sauti, Mungu akusaidie.
Baba uende nasi.
Yesu tukienda kule Ukambani, Baba uende nasi, sema tukiondoka hapa, Baba.
Baba uende nasi.
Unaota usiku ukikimbizwa na nyoka. Hao ni wale wachawi wa hapa wameachilia vitu zikusumbue, ndio usifikirie biashara. Sema sishindwe kwa jina la Yesu. Sema sishindwe kwa jina la Yesu. Sema sishindwe kwa jina la Yesu. Nataka niwafungue sasa hivi.
Nataka niachilie mafuta hapa, maana kuna watu hapa wako na imani kabisa, wameelewa kile nimesema kwamba kuna mtu amekukamatia anga, kuna mtu amekamata biashara zako, amekamata pesa zako. Unasikia mikono ikikuuma. Sikiliza nikwambie, hii ni unabii. Unasikiliza mikono ikikuuma, hiyo nimekuambia pesa zako zimekamatwa. Yaani unaamkanga asubuhi kwenda kazini, unasikia usiamuke, maana shetani amekuwekea usingizi ili vitu zako ziharibike. Unatamani kuwa na mke, unatamani kuwa na mume, lakini kila anayekuangalia anaona kitu kibaya, maana uso wako umepakwa ni kama umepakwa uchafu. Na achilia neema ya kifedha, na achilia neema juu ya uso wako. Somebody sema I receive. Somebody sema I receive. Somebody sema I receive. Sikiliza. Sikia. Sio sura yako mbaya. Angalia jirani kama venye ni mrembo. Mwangalie. Angalia that beautiful girl ambaye hajaoleka. Angalia huyo mtu mwingine hapa mrembo vizuri, handsome somebody. Angalia. Muulize huyo jirani, mbona hujanunua gari yako? Hajui amekamatwa, mwambie umekamatwa. Siku ya leo unaenda kufunguliwa, sema nitafunguliwa. Nataka nifungue watu, nipe hiyo mafuta. Nipe hiyo mafuta, nifungue hiyo mafuta.
Ndio.
Nataka nimalizie nikiondoka hapa. Nimeimba kwamba tukiondoka hapa Mungu aende pamoja nasi. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Mimi sikubadili mafuta wewe nayo nyumbani. Mimi siuzi mafuta. Hapana. Hii ni mafuta ya anointing. Nataka kuachilia neema ya watu ambao wako tayari. Sikuuzi mafuta mimi. This is the anointing wetu. Tumekuwa na anointing pale kanisani. Kwanza basi niekee jamani, niekee mafuta. Niekee mafuta. Watu ambao wanaamini kwamba Mungu anaenda kuwasaidia. Watu ambao wameamini kwamba ni wakati wako wa kufanikiwa. Watu ambao wameamini kwamba it is your time. Somebody ambaye ameamini kwamba it is your time. Ningependa ukuje mahali hapa bila kuangalia jirani yako. Huyo jirani yako amekuwa na wewe siku zote na hajawahi kusaidia. Hata wakati unalia anaambia majirani umesota. Hata wakati kinaumana kwako anaambia jirani kuja msikie venye jirani anapigwa. Yaani hata wakati mambo yako yanaharibika anasema nowadays akakulangi nyama kanakula sukuma. Na kuambia siku ya leo kuna watu nitasaidia mahali hapa, maisha yako yote utaishi kusema kuna mtumishi alikuja mahali hapa akanena akanisaidia. Nimevaa kitambaa ya Masai kwa sababu nimekuambia nataka kupigana vita. Nataka nikusaidie nikuondoe kwa ulimwengu wa giza. Somebody sema fire. Somebody sema fire. Inua mikono yako miwili jamani, ufunge macho niachilie neno la kinabii. Hili neno linaingia kwa watu wanaoamini. My Father, in the mighty name of Jesus. Wale waliokamata nyota za hawa watu wamefunga macho, wameinua mikono yao. Naachilia neema ya kufanikiwa, naachilia neema ya kuinuliwa, naachilia kibali juu yao, naachilia uwezo wa Mungu. Kile walichokamatwa nacho nasema kishindwe in the mighty name of you are free. Nataka niachilie baraka hizi kwa mikono ya watu. Nilikuwa na anointing service pale kanisani. Nataka nikufanyie anointing ukiwa mahali umesimama. Songa tu mbele kidogo tu. Mimi sitaki ufike hapa mbele. Songa tu mbele kidogo tu, mbele kidogo tu, mbele kidogo tu, mbele kidogo tu. Inua mkono wako wa kulia. Nataka nisambaze anointing kutoka hapa mpaka mahali ulipo. Nataka nisambaze this power of anointing. Nataka kuachilia power. Hapo ulipo kuna neema inashuka. Kuna neema inashuka. Na kama kuna maisha mko tayari, maana kama kuna mtu anaweza akaanguka pale umushike. Jamani, nataka niachilie moto hapo ulipo. Yaani niachilie moto huu. Yaani hapo ulipo niachilie moto huu. Nataka niachilie moto. My Father, in the mighty name of Jesus. Naomba Mungu unipe moto katika mikono hii. Baba yangu, nilipokwenda Kayole ukaniambia kwamba kuna watu wamekamatwa, kuna watu walioroa katika maeneo yale. Baada ya kumaliza mkutano wakashikwa wachawi waliokamata watu. Baba, usiku wa leo nataka nikamate wanaokamata watu wako hapa. Baba, nataka nitumie nafasi hii kuwaokoa watu hawa. Nisaidie watu wakaweze kutajirika. Funga macho yako na uinue mikono miwili juu na ufunge macho kabisa. Inua mikono yako na ufunge macho. Nataka Mungu unisaidie, unipatie nguvu katika mkono wangu. Baba yangu, watakao nisikiliza usiku wa leo, maisha yao ikaweze kubadilika. Baba, nimevaa kama Masai ili nikaweze kuokoa watu wako. Naachilia moto usiku wa leo. Funga macho yako, funga macho yako. Wale biashara zao zilizokamatwa usiku wa leo nasema zifunguke. Wale vitu vyao vilivyoibiwa usiku wa leo viachiliwe. Funga macho, funga macho. Funga macho. Utasikia moto ikishuka polepole. Hii ni neema naachilia, iko kwa moto. Ndio hiyo. Ndio hiyo hapo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Inua mikono vizuri, ufunge macho, funga macho.
Ukisikia jirani yako ameanguka usijaribu kumwangalia, maana neema hii inaachilia, itakuondolea uchawi, itakuondolea uganga. Mikono yako itakuwa inashika hii anointing kupitia kwangu nikiwa nimekaa mahali hapa. Naachilia moto. Ndiyo, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Kuna vipawa zinafunguliwa pale, kuna watu wanafunguliwa pale nyuma, kuna manabii wanafunguliwa kwa mkutano, kuna manabii wanafunguliwa kwa mkutano, kuna manabii wanafunguliwa kwa mkutano. Ndio, manabii wanafunguliwa. Ndio, washe, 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 washe. Asha, asha nishikie, asha nishikie, asha washike, asha washikie. Kuna manabii wanafunguliwa kwa mkutano, kuna waimbaji wanafunguliwa pale nyuma, kuna waimbaji wanafunguliwa, kuna waimbaji wanafunguliwa, kuna waimbaji wanafunguliwa, funga macho, funga macho, funga macho. Angalia pale nyuma, kuna matajiri wanafunguliwa. Pesa zilikamatwa, mikono yako ilikamatwa. Ndiso, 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 ndiso. Mikono yako ilita pesa. Ndiso, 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 ndiso. Baraka zako zinaachiliwa, ndiso zinaachiliwa. Funga macho, funga macho, funga macho, funga macho, funga macho. Ndiso zinaachiliwa, ndio zinaachiliwa. Inaachiliwa yako mama, inaachiliwa, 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 inaachiliwa. Inaachiliwa, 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 inaachiliwa. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Waliokamata anga yako waachilie, nasema waachilie, nasema waachilie, nasema waachilie, waachilie pesa zako, waachilie pesa zako, waachilie pesa zako, wafungue mikono yako, imefunguka, imefunguka, imefunguka. Funga macho, imefunguka, imefunguka. Anga yako imefunguka, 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 imefunguka. Kuna yule mtu ambaye natafuta hapa, kuna mtu natafuta hapa, kuna mtu natafuta, kuna mtu natafuta, ndio, ndio, usimshike, usimshike, usishike jirani yako, usimshike, kuna mtu natafuta, usimshike, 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 ashe, ndio, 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 usimshike, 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 wacha afunguliwe. Nasema leo nitakufungua, nakufungua, naashiria, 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 naashiria. Mwachane, wewe ni mlevi, huwezi ukashika mtu ambaye anafunguliwa. Naashiria, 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 naashiria. Asha, Asha, Asha kuja hapa, Asha kuja hapa, Asha kuja hapa, Asha kuja hapa. Cosmas, Cosmas, Cosmas nishikie hapa, Cosmas nishikie hapa, nishikie hapa Cosmas, Cosmas nishikie, Cosmas nishikie. Nafungua anga yako, naifungua. Achiliwa, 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 achiliwa. Kuna mwingine pale, kuna mwingine pale, kuna mwingine achiliwa, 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 achiliwa. Naondoa kisirani, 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 naondoa kisirani. Ondoa pombe, ondoa pombe, ondoa pombe, ondoa pombe, ondoa pombe. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ako wapi? Ako wapi yule mama? Ako wapi yule mama? Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Sema Yesu, Bwana Yesu nisaidie. Wala wengine ni mikono nikusaidie jamani, mimi ninaondoka hapa. Nataka nikusaidie usiku wa leo. Wale walikamata anga yako waashirie. Fungua hiyo stima, weka stima. Nasema waliokamata anga yako waashirie. Mama funguliwa, funguliwa. Cosmas kuja hapa. Cosmas kimbia hapa. Cosmas kimbia hapa. Waseme wote, waseme, waseme wanaokufunga, waseme, waseme, sema, wataje majina, wataje majina, wataje majina, wataje hata kama ni wachawi wapo, wataje, wataje majina, wataje, wataje majina, wataje, wataje. Kipawa cha unabii kifunguliwe, waliofunga kipawa chao wafungue. Nasema wafungue, nasema wafungue, nasema wafungue, nasema wafungue, waachilie, waachilie, achiliwa, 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 achiliwa. Inua mikono yako wale wakubali pale nyuma. Kuna neema inashuka hapa. Pesa zako ukiondoka hapa, kuna mtu atakuitia kazi. Ukiondoka hapa, ndoa yako inafunguliwa. Ukiondoka hapa, kila kilikamatwa kinaachiliwa. Wewe, hebu songa hapa, hebu songa hapa. Nini kimefanya na ndoa yako?
Nilikuwa nimeacha mimi sana.
Eh?
Nilitoka ng'ambo alafu ikaonekana pesa zenye nilitoka nazo huko nikaspend kwa ugonjwa, nikagonjeka almost 6 months.
Ukakunywa nazo pombe zikaisha?
Na niligonjeka alafu
Uligonjeka? Wapi?
Mwili tu, but ugonjwa iko inaonekana. Alafu venye nilipona
Punguza pale kidogo.
Venye nilipona nikataka kurudi ikakuwa ngumu.
Eka stima, eka stima, eka stima hapo.
Nilitoka ng'ambo, alafu venye nilifika Kenya nikaenda home nikatoka.
Yaani umetoka ng'ambo unakuja kuishi kama maskini wa hapa. Waliofunga nyota yako ya utajiri waondoke. Kuna watu walikusemea maneno wakati ulikuwa unaenda ng'ambo. Kuna watu walikusemea maneno wakati ulikuwa unaenda ng'ambo. Familia yenu kuna watu wanawadharau, si ni kweli?
Nilitoka ushago nikarudi Nairobi na nikagonjeka miezi 6 bila kuamka. Venye nimeanza kupona nikataka kurudi ikakuwa ngumu kurudi.
Wacha nikusaidie. Usiku wa leo wale waliokamata anga yako wakakuachilia ugonjwa, ule ugonjwa uondoke. Niongezee anointing hapa, niongezee anointing hapa, niongezee anointing prophetess, niongezee anointing, niongezee anointing. Nataka nikuze na haya mafuta ya anointing. Yaani kila chochote kilichokamata maisha yako kitaachiliwa. Nataka niachilie, nataka niachilie. Wale wachawi wa nyumbani, chomoka, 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 ndio, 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 ndio anointing, ndio, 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 ndio. Nasema chomoka, nasema chomoka, nasema chomoka. Wewe nani? Wewe nani? Nakuona, nakuona, nakuona.
Yes.
Who are you?
Yes.
Who are you? Who are you?
Jesus.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Ah.
Mimi ndio Prophet Max. Mimi ndio Prophet Max. Unaongea na Prophet Max.
Yes.
Chomoka ndani yake, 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 chomoka ndani yake. In the somebody, hebu achilia hapa, kuna moto hapa, kuna moto hapa. Somebody nataka muachilie moto, inua mkono wako, inua mkono wako. Somebody sema fire. Somebody sema fire kwa sauti. Somebody sema fire. Somebody sema fire. In the mighty name of Jesus. Na kucommand by the fire of the Holy Ghost. Ule moto ulioshuka katika mlima na kucommand uondoke ndani yake, maisha yake yakaweze kufunguliwa. Nasema sasa hivi wafunguliwe, nasema wafunguliwe through the power of the anointing, through the power of the anointing. Anga yako ifunguke in the mighty name of Jesus.
Anointing break the yoke.
Sema na kila yeyote
Ila ya
aliyefunga maisha yangu usiku wa leo, usiku wa leo, ongea kwa sauti, sema usiku wa leo anga yangu ifunguke na hakuna yeyote atakayeongea kinyume na mimi kwa jina la Yesu.
siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, yangu na hakuna atakayeongea katika jina la
Amen, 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 amen. Na wale ambao wamekaa pale jamani, make sure wamekuja pande hii. Nataka nisaidie wale ambao walikuwa wameinua mikono juu, inua mikono jamani, niseme hii. Kuna watu wako pale wanataka wafunguliwe. Niongezee anointing Cosmas. Niongezee anointing, niongezee anointing. Niongezee anointing, niongezee anointing. Cosmas. Inua mikono yako jamani, wale wako pale nyuma. Kuna biashara zinafunguliwa pale, kuna anga zinafunguliwa pale. Hii mafuta napoirusha hivi mahali itakupata hapo, itakuwa imebadilisha anga yako. Napoirusha mahali itakupata. Yaani kile ambacho umetamani usiku wa leo kinafunguka. Biashara zako zinafunguka, anga yako inafunguka. Nataka niachilie, nikiachilia unakamatwa hapo ulipo. Yaani usiku wa leo ninaachilia, inua mikono yako vizuri. Yaani biashara zinaachiliwa, biashara zinaachiliwa, anga inaachiliwa, pesa zinaachiliwa. We, kuna mtu ako pale, Cosmas pita pale. Kuna mtu ako pale nyuma, hapa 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 nyuma, hapa nyuma. Hapa nyuma, hapa nyuma, hapa nyuma, hapa hapa hapa. Inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono. Msongeshe hivi, msongeshe hivi. Msongeshe hivi, msongeshe hivi, msongeshe hivi.
Yes.
Msongeshe hivi. Inua mikono wale wako pale nyuma kwanza nimalizane na wao.
Yes.
Kuna watu wanaachiliwa pale nyuma. Kuna mtu biashara zake zilifungwa, anga yako ilifungwa. Usiku wa leo ninafungua hii. Usiku wa leo nafungua hii. Usiku wa leo nafungua. Hata kama ni kazi. Kuna watumishi wako pale, anga yako ilifungwa ya biashara ya utumishi. Wewe umekaa mtu bure. Kuna mwingine pale alikuwa mtumishi, hata kanisa saizi hauendi. Naachilia neema ya utumishi, naachilia neema ya biashara, naachilia uwepo wa Mungu juu yako na kila wanayekuroga usiku wa leo. Nimemaliza kila kichawi, nimemaliza kila nguvu, nimefunja zile manyungu, nimefunja ule uchawi. You are free in the mighty name of Jesus. Sema Yesu nisaidie. Hii maneno hii ni unabii, hii ni unabii, hii ni unabii. Na wale ambao nimeombea hapa jamani, wasonge hapa, maana usiku wa leo nitakusaidia kabisa. Nataka nikufungue kwa hiyo kifungo. Sema Yesu nisaidie. Kuna watu hawanitakii mazuri. Ongea kwa sauti. Sema kuna watu hawanitakii mazuri. Baba, usiku wa leo nimeamini umenifungua. Nimeamini umenifungua.
Kile ambacho ninatamani kutoka kesho Monday kikaweza kutendeka in the mighty name of Jesus. Sema I am free. Kwa sauti sema I am free. Piga piga makofi mazuri jamani, piga piga makofi mazuri. Piga piga shangwe na vigelegele, maana usiku wa leo tumefunguliwa. Sikiliza hii sasa, wenye wanafanya biashara, ukiondoka hapa kesho Monday, it is a new week. Aki ninakuhakikishia uchukue namba yangu ya simu kwa sababu biashara ile utafanya wiki hii hujawahi fanya kazi tena. Yaani wale waliofungwa kwa ndoa, ndoa yako iko na kisirani, kutoka wiki hii ndoa yako ifungue kwa jina la Yesu. Sema amen. Hapa ule ambaye unataka tuimbe tukimaliza? Eka hapo niwaimbie wimbo ya mwisho. Alafu yule ambaye anakamata anga za watu kwa mji huu, sikiliza. Nataka tuachilie moto. Nataka ushike moto hapa hivi. Huo moto tu, huo moto. Huo moto utahangaisha vitu vyake. Usiku wa leo kuna vitu zinakufa. Usiku wa leo kuna vitu zinachomeka. Usiku wa leo kuna watu wanaanza kuhangaika. Ile mahangaiko yako uko nayo, sikiliza. Hiyo mahangaiko hiyo nataka tuirudishe kwa mwenyewe katika jina la Yesu. Sema amen. Mkiona mtu amefunga duka, mkiona mtu amefunga vitu vyake, mjue amepatikana. Usiku wa leo, inua moto hivi na mkono moja. Nataka tuachilie mara saba, yaani mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Nataka kusikia mkirukaruka, mkipiga shangwe na vigelegele. Niwekee ile beat ya praise hapo, wapige shangwe na vigelegele, tudansi moja hivi tukimalizia tukienda nyumbani kila mmoja. Nataka tumalizie jamani kwa nguvu. Wale waliokamata vitu vyako usiku wa leo waviachilie katika jina la Yesu. Waliokamata biashara za watu. Mimi siwezi kaa na wachawi. Unajua kuna wimbo nimeimba inasema wachawi hawafai kuishi kwa sababu wao ndio wanakukamatia anga, sio kwa sababu kwamba maskini ni wachawi. Jiulize, wewe ulitoka ushago vizuri na maono makubwa. Hata fare ni kuomba uliomba, si ndio? Ukaambia mtu nitumie sijui ni 800 niende Nairobi. Sasa Nairobi yenye ulienda ndio hii. Mzazi wako akikuja kupata umefaa hiyo akala umefaa, utasema uko Nairobi? Unakaa kuliko mtu anakaa ushago. Sikiliza, maono yako yalikamatwa na mchawi uliyepata hapa na yule mwingine ulipata ushago. Zile ndoto unaotanga usiku ukiwa shule na wewe uko na watoto, hizo ni uchawi. Unaota ukikimbizwa na nyoka, hiyo ni uchawi. Unaota unajizika, umekufa na uko hai, hiyo ni uchawi. Sikiliza nikusaidie usiku wa leo. Mungu akusaidie, akufungue na kila kitu ambacho shetani amekuachilia maishani mwako. Sema amen. Nataka tuachilie fire mara saba. Yaani mara ya saba mrukaruke, mpige shangwe na vigelegele, maana Mungu atakuwa amekusaidia. Sema amen. Haya ndio hawa sisi tujipange. Inua moto yako vizuri. Na wale watu watano ambao walikuwa hapa mnione ukiwa mmoja wao, na wewe ukiwa mmoja wao. Na wale wengine ambao wanataka kuniona, unaweza ukaniona hapa nyuma. Mama, wacha nikusaidie. Dakika moja, dakika moja. Umezima microphone. Hapo, hapo umezima microphone. Hapo umezima microphone. Hapo umezima microphone. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. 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 Yes, yes, yes. Hallelujah. Yes, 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 yes. Mami, mami ona kuja. Mbona unakunywa pombe na wewe ni mtu unafaa kuenda kanisani?
Stress mingi.
Kwa nini kuna stress?
Mingi sana.
Ni nini hii kinakupea stress? Ni kuombea saizi ibadilike. Mimi niko na uwezo wa kuombea chochote kiondoke.
Sisi kuombea kuombea.
Niambie tu nitakusaidia. Hawa usiwaogope hawa, mimi ndio naweza kusaidia mami.
Siwezi kuwa.
Niambie nitakusaidia. Usimwage machozi mami, usimwage machozi. Usimwage machozi, usimwage machozi. Mimi nitakusaidia, mimi ndio nitakusaidia hapa. Nitakuombea utasaidika. Nini kimekupea stress? Nini kimekupea stress? Yeah? Kuna mtu anataka kumuongelelea? Yeah? Nini kinampea stress?
Alikuwa kwa ndoa, ndoa yake ikaharibika sababu hana mtoto.
Okay. Mami, nataka nikuombee, Mungu akusaidie. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie mami. Nataka nikuambie hakuna jambo linashinda kwa Mungu. Hakuna jambo linashindikana. Nataka mweke imani wale watu mko pale. Inua mikono yenu kwa sababu ya huyu dada. Mungu afungue ndoa yake na Mungu afungue tumbo lake. In the mighty name of Jesus. Mama, inua mikono yako juu. Mama, inua mikono yako juu.
Nimedharauliwa na masista zangu.
Pole mami, pole, pole, pole. Mshikilie jamani, mshikilie. Pole mam, pole, pole, pole. Pole, pole. Wamekuambia namna gani sisi?
Wote wamenidharau baba, sista zangu, wakubwa wangu, wadogo wangu
Pole sister, pole pole pole. Inua mikono yako nikusaidie. Inua mikono yako nikusaidie. Nataka mweke imani yenu hapa jamani, tusaidie sister yangu. Hapa neema ile ambayo ni kumbe sikukuja pande hii bure. Kuna watu wanahitaji neema mahali hapa. Inua mkono wako. Hata Sara alikaa wakati alimwambia Mungu ninahitaji mtoto, Mungu akaachilia mtoto. Ana aliyomwomba Mungu alimpatia mtoto, akamwachilia mtoto. Nataka niachilie neema na upako. Naachilie neema na upako. Narudisha ile ndoa iliyovunjika. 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 Wewe mshike, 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 mshike. Shika yeye jamani, shika yeye vizuri, shika yeye vizuri, shika yeye. Asa mko wapi wazito?